Fahamu Mtume Petro. Simoni Petro alikuwa mzayuni wa karne ya kwanza, mfuasi wa Yesu Kristo, tena kati ya wandani wake. Baada ya Yesu ndiye mtu anayejulikana zaidi katika Injili zote nne. Katika orodha zote nne za mitume 12 wa Yesu zinapatikana katika Biblia ya Kikristo, anashika nafasi ya kwanza, tofauti na wenzake wengi ambao anabadilishana nafasi, na kinyume cha Yuda Iskarioti, msaliti anayepewa daima nafasi ya mwisho. Isitoshe, Mathayo 10 mstari wa 2 inasisitiza nafasi yake hiyo, wa kwanza Simoni aliyeitwa Petro. Tangu kale Wakristo wengi hasa Wakatoliki na Waorthodoksi wanamheshimu kama mtakatifu, tena kama papa wa kwanza wa Roma hadi kifodini chake kati ya miaka 64 na miaka 67, wakati wa dhuluma ya dola la Roma dhidi ya Ukristo iliyoanzishwa na Kaisaria Nero. Sikukuu yake inaadhimishwa kila tarehe 29 Juni pamoja na ya Mtume Paulo. Twende tukalimulike jina lake, mwana wa Yona au Yohana. Jina lake la asili kwa Kiebrania ni Simon ama Shimon, kutoka kitenzi shama, yani kusikiliza. Kadiri ya Injili ya Mathayo na Injili ya Yohana, ni Yesu Kristo aliyembadilishia jina lake akamwita Kefa kwa Kiaramu mwamba, jina ambalo linatafasiriwa kwa Kigiriki kama Petro na kwa Kilatini kama Petrus. Mtume Paulo alimtaja kawaida kama Kefas na mara moja kama Petro. Maisha yake ya awali. Mzaliwa wa Besaida kaskazini kwa Galilaya, alihamia Kapernaumu pamoja na ndugu yake Andrea kwa ajili ya uvuvi kwenye ziwa Galilaya. Kijiji hicho kikawa baadaye makao makuu ya utume wa Yesu katika maeneo ya kaskazini ya Palestina. Hasa Yesu alitumia nyumba na boti la Petro. Mtu wa ndoa, Petro hakusomea ualimu wa Torati, lakini alimfuata Yohana Mbatizaji. Akiwa kwake karibu na mto Yordani, aliletwa na Andrea kwa Yesu. Baada ya kukutana na Yesu Kristo, aliitwa na Yesu Kristo kumfuata wakiwa huko ziwani, akiahidiwa atakuwa mvuvi wa watu, halafu akafanywa mtume wake wa kwanza pamoja na mtume Yohana Mkubwa na mtume Yohane wana wa Zebedayo. Alishirikishwa matukio kadhaa ya pekee kama mwandani wa Yesu, hasa aliposhuhudiwa na Mungu mlimani huku ameng'aa kiajabu. Akiwa na silika ya uchangamfu, alikuwa msemaji mkuu kati ya mitume wa Yesu. Hasa walipoulizwa naye wanamuona kuwa nani, akajibu, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ndipo alipojibiwa na Yesu Kristo, heri wewe Simoni ba Yohana, kwa kuwa mwili wa damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni pia, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni pia. Ungamo la namna hiyo linaripotiwa na Yohane sura ya 6 mstari wa 68. Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele, nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiye mtakatifu wa Mungu. Mara nyingine majibu yake yalimvutia lawama ya Yesu, hata akaitwa Shetani, kwa sababu ya kumshawishi aende mbali na matakwa ya Mungu ili afuate mbinu za kibinadamu. Kwa kuwa Yesu alitakiwa kumtumikia, akawafundisha wafuasi wake kutumikia. Petro aliagizwa kuandaa pamoja na Yohane karamu ya mwisho wa Yesu na mitume wake kwenye Pasaka, ambapo ilimbidi akubali kuoshwa naye miguu. Yesu alipokamatwa, Petro alijaribu kumtetea kwa upanga, halafu akamfuata kwa mbali pamoja na Yohane mpaka ndani ya ua wa nyumba ya kuhani mkuu. Ndipo uoga ulipomfanya mkane Yesu mara tatu kwa kiapo kama alivyotabiriwa naye. Hata hivyo, Yesu alikuwa amemwahidi atamwombea aongoke, akaimarishe wenzake. Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nao utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Basi alipotazamwa na Yesu akajuta kwa machozi mengi. Baada ya ufufuko wa Yesu, baada ya kifo cha Yesu, akawa wa kwanza kuingilia kaburi lake tupu, tena wa kwanza kati ya mitume kutokewa na Yesu mfufuka.
Jambo hilo ni kati ya kweli zilizotakiwa kuungamwa na Wakristo wa kwanza. Katika tokeo lingine katika ziwa Galilaya, Yesu alimthibitishia katika uongozi wa kundi lake lote, kondoo na wanakondoo. Alimfanya hivyo baada ya Petro kukiri mara tatu kwamba anampenda. Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua kuwa nakupenda. Kadiri ya Matendo ya Mitume, kabla ya ujio wa Roho Mtakatifu, siku ya Pentekoste ya mwaka huo, mwaka wa 30 au mwaka wa 33 BK, aliongoza wafuasi wake kuziba pengo la Yuda mtume msaliti kwa kumweka Matia mahali pake. Halafu akawa mhubiri shujaa, akachukua maamuzi muhimu sana kwa uenezi wa kanisa, kama vile kubatiza akida Korneli na wapagani wengi bila kudai watahiriwe kwanza. Jambo hilo lilimvutia lawama kubwa, lakini zikaja kuisha hasa kwa mtaguso wa Yerusalemu mwaka wa 49. Petro alikuwa maarufu kwa miujiza yake pia, kiasi cha kuponya wengi kwa kivuli chake tu. Mfalme Herode Agripa wa kwanza alipomuua Yakobo na kumfunga Petro ili kumuua pia, alitolewa gerezani kimiujiza, akahama Yerusalemu mwaka wa 444 hivi. Katika waraka kwa Wagalatia, Paulo aliandika jinsi alivyomlaumu Petro wakiwa Antiokia kwa sababu ya kuficha msimamo wake wa kweli juu ya mahusiano na Wakristo wenye asili ya mataifa ili kuridhisha wale wenye asili ya Uzayuni. Pia Paulo alimtaja katika waraka wa kwanza kwa Wakorinto kama mtu mwenye wafuasi kati yao. Hivi inaonekana alihubiri huko. Waraka wa kwanza wa Petro unasema aliuandika akiwa Babiloni, jina la fumbo linalotumiwa na Wakristo kudokeza Roma, kwa kuwa uliandikwa kwa Wakristo wachanga wa nyanda za juu za nchi inayoitwa leo Uturuki. Inaonekana alikuwa amewahubiri kwanza. Kifo chake, Yohana sura 21 mstari wa 18 mpaka 19, inaelezea kifumbo kifodini ambacho Petro alimtukuza Mungu mjini Roma katika mtaa wa Vatikano. Ndipo linapoheshimiwa kaburi lake chini ya altare kuu ya kanisa kubwa kuliko yote duniani. Kifo hicho inasemekana kwa kusulubiwa kichwa chini, miguu juu, kinashuhudiwa hasa na waandishi mbalimbali wa karne za kwanza kama vile Papa Klementi wa kwanza kati ya miaka 95 mpaka 97, Ignasio Antiokia, Dionisio wa Korinto, Ailino Alionsi, Klemento Alexandria, Tertulliani na Jeromu na kadhalika. Vitabu vinavyomuhusu mbali ya barua ya kwanza ambayo aliandika mwenyewe kwa msaada wa Sila na kukubaliwa mapema kama kitabu kitakatifu, vitabu vingine viliandikwa kwa jina la Petro kuanzia mwisho mwa karne ya kwanza. Kati yake kimoja kimeingia katika Agano Jipya kama vile waraka wa pili wa Petro. Wakati mwingine vyote vilikataliwa na kanisa kama vile Injili ya Petro, Matendo ya Petro na Ufunuo wa Petro. Hii ni HMG na hii ni historia ya Mtume Petro. Kumbuka hii ni historia tu ndani ya HMG.